Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. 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 Tutaimba mbele. Haleluya, tutaimba mbele. Baada ya machungu yote haya, baada ya maumivu yote haya, baada ya mateso yote haya, baada ya huzuni yote hii, tukipambana, tuking'ang'ana, tukikomalia, haleluya, tutaimba mbele. Wateule tutaimba mbele, watakatifu tutaimba mbele, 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 mbele. Moto kule Los Angeles unaonyesha hii dunia inawezekana siku moja yote ikachomwa moto. Ni kweli wataalamu wa hali ya hewa hamtachelewa maneno yenu kwamba ni mabadiliko ya tabia nchi. Ni kama wakati wa Nuhu mvua ziliponyesha, walisema masika ya mwaka huu ni mengi, na kumbe ndiyo mwisho wa uzinzi na dhuluma yao. Ni kweli sasa vyeo vimewanogea kiasi munafanya chochote ili tu muendelee kubaki kwenye vyeo ama mupate vyeo. Kwa sasa wenye tu pesa munafanya lolote mutakalo, munamfanya yeyote mutakalo. Kikubwa tu mnaishi ndo mnapata raha. Na aina ya mahubiri mnayopenda kwa sasa ni yale yanayowatabiria mema, wakati ninyi mmefanya mabaya. Wahubiri munaowapenda ni wale wanaowatamkia ushindi, mafanikio, ili hali ninyi mmefanya maovu. Minyimbo munayosema kwamba inawabariki ni ya waimbaji wahuni wahuni waliojaa umalaya toka kichwani mpaka miguuni, wahuni walionyoa viduku, tadhani mapepo yanashinda na kuloga kuzimu, walioachia vindevu tafikiri kimbuzi kinachokula mazao ya watu, waliojichola mitatu ndiyo wana upako wa kubariki mioyo yenu, wanaovalia kimalaya wa dada na vijana ndiyo munasema nyimbo zao zinatubariki. Walioachika wenye ndoa bila sababu za kibibilia, hao ndio nyimbo zao zinawajaza roho wa kihuni. Mnasema hawa wanatubariki. Hii ni kwa sababu wengi wenu ni ndege wafananao ambao lazima waluke pamoja. Ndiyo maana hamuoni tatizo la uhuni wa munaowasikiliza, kwa sababu mulio wateja wa mahubiri na minyimbo ya sasa ni walevi, wazinzi, wachawi ambao mahubiri na nyimbo hizo hazichomi mioyo yenu, ili muache dhuluma na Umalaya wenu, ama sivyo muchukizwe na injili ya nyimbo hizo, kwa kuwa kuna siku najua tutaimba mbele za Bwana. Haleluya, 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 yeah, yeah, yeah. Haleluya, tutaimba mbele tukivumilia yote haya, tukisitahimili yote haya, tujapoonekana wajinga, tujapoonekana wajinga, tukivumilia hata mwisho, tukiwa waaminifu hata kufa. Kanisa la Mungu, watakatifu wa Baba, wateule wake Mungu, haleluya, tutaimba mbele. Hey. Wo, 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 wo. Nataka ufahamu kwamba mbele za Bwana sio kule tu ambako wewe unakujua kuwa ni mbinguni. Mbele za Bwana ni mbele za mazuri ama mema yanayoweza tendwa na Mungu wakati wa maisha haya na watu wake, tukaimba mbele zake. Mbele za Bwana ni mbele za faraja anayoweza tufariji nayo Mungu. Mbele za Bwana ni mbele za kisasi chake Mungu anachoweza lipa kwa niaba yetu. Mbele za Bwana ni mbele za wakati wa mambo kugeuka, munaocheka sasa mukalia, na tunaolia tukacheka. Ni mbele ya jambo jipya awezalo tenda Mungu, ni mbele ya faraja anazoweza kutufariji nazo. Yote yanawezekana duniani kama ilivyowezekana sisi kulia na ninyi kucheka, kwa sababu mmesababisha madhara kwetu. Lolote laweza fanyika, ninyi na uzao wenu, nanyi mukalia, na sisi Mungu akafanya jambo, katokea wakati tukacheka mbele za Bwana. Haleluya, tukaimba mbele za Bwana. Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Haleluya, tutaimba wakati wowote, hata kama sio duniani hapa, hata baada ya maisha haya. Haleluya, tutaimba mbele, tusipozimia moyo, tusipobadilisha moyo, tusipogeuza moyo, tusipobadili nia. Haleluya, tutaimba mbele. Haleluya, tutaimba mbele. Mungu atakapofanya jambo, Mungu atakapofanya jambo, hata kama sio duniani sasa, hata kama sio leo, ipo siku ya kuimba, ipo siku ya kuimba, tukivumilia hata mwisho, tukikomaa hata mwisho, tukipambana